Impact ya CPE huko uliko, labda tungeona na kurenki sasa kwamba huyu wa miaka 3 ni wa kwanza, huyu wa miaka 20 hajafanya kitu. Tungeweza kurenki, lakini nina imani kwamba inawezekana kwamba mmefanya. Kwa Mungu tunaamini, lakini kwa mambo mengine kwa tunakagua. Sasa hii ingefaa tukagua, sio kuamini tu kwamba Mchungaji Sekoro amefanya kitu. Kitu gani kiko wapi? Kitu ambacho ni tangible na unaweza ukajivunia kwamba kuwepo CPE pale miaka 4, kuwa na mafunzo rejea, kuwa na warsha hii ambayo tumefanya leo, kuna kitu ambacho unaweza kuonyesha. Neno haina maana kuwa na miaka 3, miaka 10, miaka 20 Mchungaji Sekoro, lakini hakuna kitu cha kuonyesha. Kuna impact gani, Mchungaji Fuli, katika kuwepo CPE? Kuna impact gani katika kutumika CPE pale? Wakati mwingine kwamba kusaidia kutengeneza mitaala, kusaidia kufanya kitu fulani, lakini lengo hasa, ile primary objective ya kuwepo CPE pale ni hayo au ni nini? CPE, Clinical Pastoral, ile nyingine ni Education.
Education.
Mimi kwa mfano sio mchungaji, lakini nimehudhuria. Nafanyaje hayo ya kipastoral? Nayafanyia watu. Bahati nzuri wengi ni wachungaji. Je, ile CPE imeshape utendaji wako, imeshape uchungaji wako, imeshape kuishi kwako? Kwa sababu kama ni counseling, yako mambo ambayo yanatokea kwa watu waje kwako kwa ajili ya wewe kuwasaidia. Je, wewe imekusaidia? That is your primary objective. Tumekupeleka pale usaidie watu, lakini wewe kwanza. Hii nyingine ni secondary sasa, ambayo hasa ndio inayotakiwa, lakini kitu ambacho ni muhimu sana ni je, imeishe ni watu wakisikia kwamba mimi ni mshauri, wanaweza wakanikimbilia, wanasema ah, kwa Sekoro. Samahani, natumia sana Mchungaji Sekoro, maana yeye najua hata nikimwambia kwamba je, ukafa kesho hata nipeleka mahakamani. Kwa hiyo hii CPE na resources hizi ambazo zinatumika pale na kazi ambayo kanisa inafanya pale, je, matokeo yake ni nini? Mwezeshaji, kuna forum yoyote ya mahali hao waliokwenda CPE kurudisha feedback kwamba wanafanya nini
Ndio hizi tunazifundisha sasa hivi.
baada ya miaka 20 ya Sekoro na yeye sasa ame-expire.
Na mimi.
Unaona? Kwa hiyo katika hili mimi ujumbe wangu kwenu, kwanza ile primary objective, je, imekubadilisha kuwepo pale CPE? Je, inasaidia sasa wewe katika wajibu wako kama mchungaji? Je, watu wanasaidika katika hicho ulicho nacho? Tuna kazi nyingi, lakini hii ni special. Kwa nini uende wewe pale? Kwa nini uende wewe pale? Lakini umerudi, unafanya nini? Ningetamani mwezeshaji pamoja na mwenyekiti wenu katika grupu hii, ningetamani kuwe na mpango maalum na namna ya kujua kwamba unafanya nini. Feedback, reporting iko wapi? Sasa unaripoti nini kama hufanyi? Na sijui kama hii reporting inakava kitu gani, sijajua kama hii tathmini ina tathmini nini, eh? Kama hii planning ina plan nini, eh? Kama hii monitoring unafuatilia kitu gani? Sawa, utaplan, utamonitor, utaevaluate. Sasa unaripoti.
Nani na nini? Je, kuna checklist ya nini cha kuripoti? Sio kaleta historia hapa. Tunaripoti nini? Alafu na planning sasa. Kwenye hii planning na kutengeneza miradi. Unatengeneza miradi ya nani? Ya nini? Hii inatusaidia sisi binafsi kutengeneza miradi yetu binafsi. Inatusaidia kutengeneza mradi. Lakini je, hii ndio objective ya warsha hii, kukusaidia kutengeneza miradi yako? Ndio objective ya warsha hii. Hii kwa sasa sio primary. Miradi yako ni secondary. Lakini primary ni hicho kinachohitajika wewe kama mwana CPE wa Dayosisi ya Pare. Kipaumbele Dayosisi ya Pare. Primary. Secondary miradi yangu. Na hapa ndipo mahali ambapo mara nyingi kunakuwa na conflict of interest. Mara nyingi kunakuwa na inaitwa nini? Mgongano wa maslahi. Hapa. Ukiweza sasa kuiweka hii vizuri, basi put first things first. Kile kitu cha kwanza usikiweke mwisho, cha kwanza kiwe cha kwanza, ndipo hivi vingine vingine. Cha mwisho ukiweka cha kwanza, kwa maazimio haya ya CPE utakuwa umefail. Na sasa tuko kule serikali, tunakwenda sasa kutengeneza miradi ambayo itahitaji hizo ripoti, itahitaji evaluation na nini na nini, lakini mradi wa nani? Mradi wa nani? Pale kanisani. Kwa hiyo mimi ni wape challenge hiyo, tuone namna ambavyo CPE inakuwa na uhai. Otherwise wewe kwenda pale miezi 4, umekaa miaka 20, umekaa miaka 10 na CPE, umekuja kwenye training hii, itakuwa haina maana. Tutakuwa tumepoteza wakati, tumepoteza muda. Tutakuwa tumepoteza muda, lakini itusaidie kuonekana kwamba kuna uhai. Karibu dayosisi zote za kanisa letu zina watu ambao wametoka pale. Tunapishana kwa numbers. Wako wengine wako wengi zaidi, wengine wanawalei kabisa dayosisi zingine wamepeleka pale. Sisi tumepeleka watumishi zaidi, lakini zingine zina mpaka na watu wengine, lakini watu ndani ya kanisa. Sasa sisi pamoja na uchache wetu tuwe model, tuwe model kwamba nendeni mkajifunze dayosisi ya pale wanafanya nini. Alafu hii group iwe na uongozi mnao, lakini muwe karibu zaidi. Ofisi yenu iko tayari. Kama mnataka mahali pa kuweka kumbukumbu zenu mnapokutana na kuzikuta, tutafanya utaratibu ili CPE angalau hata kama sio ofisi yake, lakini iwe na kabati lake la kuweka vitu vyake katika mahali fulani. Ukitaka faili zenu kwenye mikutano yenu, ukitaka kumbukumbu zenu, tutatamani taarifa zenu ziwe kwenye faili, taarifa zenu moja moja ziwe kwenye faili hizo za miezi 3, miezi mingapi. Hata wenzetu wakija wanaona kwamba kuna kitu kinafanyika. Kuwe na ka system ka reporting ka vile mnavyofanya kule ili muwe active na kuwe na follow up hizo. Nani wewe, yani miezi 3 hujafanya kitu, miezi 6 hujafanya kitu, hatuoni kitu chochote unachoripoti. Hii itatufanya tuwe active. Bwana Yesu asifiwe. Vinginevyo niendelee kuwapongeza, lakini nichukue nafasi hii sasa kumshukuru Mwenyezi kutoka KCMC kuja kwa ajili ya kushirikiana nasi. Tukushukuru sana kushare hiyo knowledge ulio nayo, kushare pamoja na watumishi wenzangu wa dayosisi yetu ya Pare. Karibu sana sana dayosisi ya Pare, lakini pia kupitia washiriki hawa tutume salamu CPE kwamba Sana na tunawakaribisha sana sana Dayosisi ya Pangani. Inawezekana yako mambo ambayo umeona yamekaa ndivyo sivyo, yale ambayo umeyafurahia utuachie, yale ambayo umeyafurahia sana utuachie, yale ambayo yamekukera kidogo uende nayo ili ukatuombee, ukatuombee ili lakini yale mazuri tuachie, haya changamoto hizi uende nazo, tuombee kwamba Mungu atusaidie tuachane na changamoto hizo ambazo zimekupa shida. Vinginevyo karibu sana.